Kwa wafanya biashara wa maduka na vibanda ambao walihamia hapo baada ya mali zao zingine kuungua katika soko la Mwanjelwa mwaka 2006. Kutoka Mbeya, mwandishi wetu Festus Kagonamo anaripoti.
Wakizungumza eneo la tukio, baadhi ya watu wakiwemo waliounguliwa mali zao wamesema moto huo ulianza saa 2:30 asubuhi karibu na eneo panapopikwa chakula na baadaye ukasambaa baada ya magari ya zimamoto kuishiwa maji haraka.
Tunashangaa. Yaani imekuwa ni jambo la kushitukia, la kusikitisha sana. Yaani ni jambo la ajabu. Soko mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu katika sehemu tofauti, tunashangaa kwa kweli.
Wafanyabiashara watumie vyombo gani vya kuweza kusaidia kuzima moto, sio kusema tu kwa sababu sasa hivi mtu kaweka kibanda chake lakini hamna hata msaada wa fire extinguisher, kwa sababu kwa moto ulivyoanza ingekuwa kama kuna fire extinguisher na watu wamepewa somo la moto wangeweza kuzima.
Mara ya pili saizi duka linaungua moto, limeungua soko kubwa, bado kuna windini saizi inakuja inaungua Yesu. Kwa hiyo tunaomba ni serikali jitahidi, sio siri yani. Kwa hali zimamoto linakuja hapo, hilo gari la fire halina lolote, linashindwa kufanya kazi ipasavyo.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya Bwana Evans Barama na viongozi wengine wamesema ingawa moto ni ajali isiyozuilika, lakini baadhi ya viongozi wa umma wenye uchu wa fedha wamekuwa chanzo cha matukio hayo.
Na baadhi yetu ambao tumewakabidhi kusimamia maeneo fulani fulani, wengine hawasimamii kuona kwamba kila mmoja anatimiza wajibu wake. Kwa mfano, unapotaka kupitisha gari liende likazima moto mahala, unakuwa una space ya kupita. Aliyeruhusu nyumba ijengwe bila kuwekwa space ya kupita kuingia ndani ya kuna inakuwa.
Tumejitahidi, tumeita jeshi la wananchi, tumeita magereza wapo hapa pamoja na JKT ili kuweza kusaidia basi baadhi ya mali ziokolewe kwa usalama, ingawa bado kuna vibaka.
Hata hivyo, wakati moto huo ukiendelea, hali ikabadilika ambapo eneo la Kabwe likageuka uwanja wa mapambano kati ya raia na askari, ambapo askari polisi kwa kushirikiana na jeshi la kujenga taifa JKT walikuwa na kibarua kigumu kuwadhibiti raia waliokuwa wakirusha mawe.
Hao ni kuchapa wote. Shindwa kabisa kunani kuzima moto, wanakazana kuwapiga watu kweli halali.
Ni mbaya sababu maaskari hawatumii utaratibu kwa ajili ya kuwafukuza watu wanapotaka kuokoa mali zao.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Bwana Anaclet Malindisa amesema hakuna mtu aliyepoteza maisha katika tukio hilo la moto na kwamba atatoa taarifa rasmi baada ya kufanya tathmini ya mali zilizoungua. Kutoka jijini Mbeya, Festus Kagonamo, ITV.
Na mamia ya wanawake wa madhehebu ya dini katika